Je cogite que vous vous portez.
Mlikuwa wengi ambao mmebarikiwa na Bwana wetu, wale wanaotufuata tangu sehemu yetu ya kwanza. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumewahi kuwapa vipindi kadhaa kuhusu kuzimu na tumechukua tena hatua ya kuwapa vipindi kadhaa kuhusu pepo. Tunaendelea na lengo moja tu, kuchangia ukuaji wa kiroho wa Wakristo wengi ili muwe imara katika imani ya Kikristo. Maarifa ya Mungu yanatofautiana na maarifa mengine yote, kwa sababu mwanadamu hawezi kumjua Mungu isipokuwa kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe atamfunulia. Bila hilo huwezi kumjua Mungu wala kujua siri zake. Nakumbuka nilikuwa nikishirikiana nanyi kuhusu uzoefu wangu wa pepo nilipotoa sehemu yetu ya kwanza kuhusu mwili wangu uliogeuzwa kwa utukufu wa Bwana. Nilikuwa pamoja naye na tulikuwa tunapanda mbinguni. Tulifika kwenye kiwango fulani ambapo Bwana aliniambia sasa nitazame duniani na kutazama hali ya kanisa. Mtakumbuka hayo ikiwa mna kumbukumbu. Kwa vyovyote vile, kama mmeyasahau, jaribu kuangalia video zilizopita, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa upande wangu nitaendelea pale tulipoishia. Tulikuwa kwenye mada ya mchungaji mfuasi wa Branham. Yote hayo yalikuwa yamepita. Nilikuwa nje ya mwili wangu. Sasa nilikuwa na mwili mpya katika uwepo wa Bwana, mwili wa mbinguni wenye shauku ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu, ukivutwa kuelekea mbinguni. Wapendwa katika Bwana, wakati Bwana alipozungumza nami kuhusu huyo mchungaji maarufu aliyebadilisha injili yake na kuanza kutangaza kuwa Branham alikuwa Mungu, ndiyo maana alivuta mapepo wengi katika kanisa lake. Baada ya hapo, Bwana aliendelea kunielezea hali halisi ya Wakristo wengi duniani. Tazama hali ya sasa ya kanisa. Nilikuwa naona wakati tulikuwa kwenye anga. Wapendwa katika Bwana, Bwana alinionyesha kanisa lingine. Lilikuwa kanisa la mchungaji. Mchungaji yuko Cote d'Ivoire. Ana kanisa kubwa sana na ni mtu maarufu sana anayetambulika ulimwenguni kote. Ana kanisa kubwa sana. Ningependa kutotaja jina lake. Kwa hiyo, wapendwa katika Bwana, Bwana alikuwa ananiuliza maswali machache kujua kama namfahamu huyo mchungaji. Nilisema namjua vizuri sana. Nilikuwa nikimwona kwenye mtandao na kadhalika. Aliniambia sasa nitazame maisha yake ya zamani na jinsi huduma yake ilivyoathiriwa. Niliona wakati fulani huduma ya mchungaji huyo iliathiriwa sana na utukufu wa Mungu. Aliokoa watu wengi na kuwaleta kwa Kristo. Niliona ndani ya kanisa lake. Bwana alinionyesha siku za nyuma watu wengi waliamini ujumbe wake. Waliokufa watu hao waliokolewa na kuingia peponi. Lakini baada ya muda, baada ya mafunzo ya kithiolojia, mchungaji alianza kupotosha injili yake. Akaanza kuacha ukweli wa asili, akaanza kupotoka kutoka kwenye njia iliyo sawa. Si hukumu mtu yeyote, lakini ninasimulia tu kile nilichokiishi na Mungu. Alianza kupotoka kutoka kwenye njia iliyo sawa, akaanza kufundisha mambo ambayo hayana uhusiano wowote na ukweli. Alianza kuongeza mambo mengi, akalenga zaidi maarifa yake ya kithiolojia kuliko mvuto na ufunuo wa kiungu. Alipoacha njia iliyo sawa na kuacha hayo, nikaona sasa mlango wa mbinguni umefungwa na wale waumini wote waliokuwa ndani Wakati Bwana aliponiambia niangalie, niliona kwenye nyuso zao zimeandikwa kifo cha kiroho. Kwa hivyo ni watu wanaochukuliwa kama miili ya kiroho iliyokufa ambayo haina uhusiano wowote na Bwana. Na Bwana alikuwa ananielezea kuwa hawa ni Wakristo waliokufa, sio nje ya kanisa, bali ndani ya kanisa lenyewe, kwa sababu ya mafundisho waliokuwa wakifuata ndani ya kanisa. Tutatazama pamoja kifungu cha Biblia kinachozungumzia swala hili. Tupo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23 aya ya 13. Tusome pamoja neno la Mungu. Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala hamwaruhusu wanaoingia waingie. Mwisho wa kunukuu. Wapendwa katika Bwana, alianza kuwapotosha watu wengi katika kutoka kwenye njia ya ukweli. Akaanza kuacha baadhi ya mafundisho ya Biblia. Akaanza kuacha mafundisho yenye nguvu ya neno la Mungu. Akaibadilisha na maarifa ya uongo. Na ndiyo sababu ya mlango wa mbinguni ulikuwa umefungwa ndani ya kanisa lake. Bwana aliniambia sasa kila kanisa lina mlango wa umilele na mlango huo unategemea mafundisho ya kanisa. Kila wakati kanisa linapofundisha usafi na njia ya ukweli, linatoa moja kwa moja wokovu kwa waumini wanaopokea neno la Mungu. Lakini wale wasiopokea wanahukumiwa moja kwa moja na wao wenyewe na kubeba adhabu ya milele ya hukumu yao wenyewe. Wapendwa katika Bwana, baada ya kanisa hili, Bwana alinionyesha tena kanisa lingine katika nchi nyingine tena. Ilikuwa Nigeria, ambapo mtumishi wa Mungu huduma yake iliwahi kuathiriwa na huduma ya mwinjilisti Reinhard Bonnke. Alimfuata sana wakati mtumishi huyo wa Mungu alipokuja Afrika. Wakati huo alihudhuria mikutano yake, mikutano ya Injili na kadhalika. Huduma yake iliathiriwa sana. Mtu huyo alianza pia kufundisha na kuwaokoa watu wengi. Alifanya miujiza na uponyaji. Baada ya muda, naye pia alibadilisha ujumbe wake. Akaanza kuamini kuwa Yesu Kristo ni jina dogo la Mungu. Alianza sasa kuzungumzia utatu na nafsi tatu ndani ya Mungu, kwamba kuna Mungu Baba kweli, kuna Mungu Mwana kweli, na kuna Mungu Roho Mtakatifu kweli. Na Bwana alikuwa ananieleza jinsi huduma yake ilivyokuwa ikiteswa kabisa na Shetani. Mtu huyu kwa kupotosha ukweli alianza kusambaza ujumbe kama vile ukombozi haupo, kwamba Wakristo hawana uhusiano wowote na ukombozi. Alipoanza kufanya hivyo, niliona sasa mapepo yalianza kuvamia kanisa lake hadi mapepo yakaweka wazi kuwa kanisa lilikuwa kambi yao. Bwana aliniambia, hii ndiyo hatima ya watu hawa wote wanaokuja katika kanisa lake. Badala ya kuokolewa, watu hao wanakuja kanisani ili kurithi nguvu za kishetani. Hawawezi kuokolewa. Wapendwa katika Bwana, nikiangalia sasa Wakristo waliokuwa ndani ya kanisa hilo, niliona kwamba Wakristo hao wakiwa na mapepo walikuwa na maumbo ya ajabu. Walionekana kama wanyama wengine. Wengine walikuwa kama mapepo na wengine walikuwa wachafu sana. Hali yao ya uchafu ilikuwa ya ajabu. Siwezi kuelezea kiwango cha uchafu wao walivyojionesha ndani ya kanisa hilo.
Na sikuweza kuelewa kwa nini walikuwa katika hali hiyo.
Que vous avez vu autrefois, les hommes étaient soit vêtus en blanc,
Bwana aliniambia sababu.
blanc éclatant, ou bien soit en blanc C'était comme ça.
Kwa sababu Wakristo hao ni wabeba mapepo.
Le sort de vêtements n'a pas été lié.
Aliniambia huyu ni shetani.
C'était d'abord ce que je
Anapomwacha mtu baada ya kumgeuza, shetani hujiandaa kufanya mashambulizi mengine.
grande observance l'approche du premier âme.
Hii ni kwamba kuchafua roho ya mwanadamu, kwa kuwa mchungaji amekataa mafundisho ya ukombozi.
Elle amorça direction, arrivée dans cet endroit, on me dit, donc chacune des âmes se présentait dans cet endroit et
Wakati mtu anapinga Biblia, Mungu hatimaye ataonyesha kuwa neno lake ni kweli kabisa.
si vous faites vous retrouvez la sentence a commencé. Et on devrait maintenant tenir compte des actions commises.
Nini kilitokea? Aliletea huduma yake hukumu.
Devant nous, il y avait
Sasa Bwana alikuwa ananielezea kile ambacho shetani anafanya katika maisha ya wengi.
devant nous que les âmes ont été des actions
Aliniambia Wakristo wengi wanabadilika, lakini baada ya muda wanakutana na ndoto mbaya, kuona mambo hasi katika maisha yao.
trouvé laquelle qui se dans cet endroit. Je vis que cet homme
Aliniambia mambo hayo yote yanatokana na uchafu wa ndani baada ya kugeuka.
a vécu lorsqu'elles firent dans cet endroit et que son âme
Kila Mkristo anayeamini lazima aendelee na njia ya ukombozi wa kweli.
je son âme, à son approche, à son avancée, il y avait un poste téléviseur
Aliniambia wakati mtu yuko chini ya laana, wakati mtu yuko chini ya maagano, wakati mtu anaathiriwa kirahisi na shetani, anatumika na nguvu za giza, nguvu za kipepo.
tellement sa tête. Et la télévision réclamait, parfois se faisait attendre en cela que je lui ai remis mon poste pour la réparation. Il n'a pas respecté notre engagement.
Mtu huyo anajitoa kwenye huruma ya shetani.
Et maintenant, il réglé mes comptes.
Uchafu wa ndani unazuia mtu huyo kufikia ufalme.
Cet homme de ce poste téléviseur,
Sasa ndipo Bwana alinielezea kile kinachoitwa dhambi ya kiroho.
c'était tellement touché parce que le sort a été lié.
Kuna vile watu husema kwamba Wakristo ni watenda maovu wa kiroho, wanatenda maovu katika ndoto zao.
Dans la cet homme a le Seigneur, sa fidélité
Kwa nini?
Dieu sur la terre, mais le poste téléviseur pesait énormément que l'âme a quitté et mené sur la terre à une vie
Ni kwa sababu shetani anawatumia kiroho. Wapendwa katika Bwana, tazama, Bwana ni mwema. Alinielezea kwamba katika kanisa hilo baadhi ya Wakristo walikuwa uchi, hawakuwa na nguo, walikuwa katika hali ya aibu.
tellement, elle regrettait sa regrettait d'avoir tout fait pour la vie chrétienne. Elle n'a pas pu avoir accès.
Aliniambia kwamba hawa ni Wakristo ambao wametekwa kiroho, wamepoteza heshima yao ambayo ilikuwa kiburi katika maisha yao ya Kikristo.
Quelque chose apparaissait sur une âme qui arrivait en cet endroit. L'âme était tellement de sa propre action. Elle se rendait tellement compte elle n'a pas satisfait la justice de Dieu.
Wameanza kuharibu maisha yao ya Kikristo, kuishi katika ulimwengu na katika Bwana.
C'est la raison que
Wameanza kutafakari na kupenda vitu ambavyo Mungu havipendi.
Pourquoi cette âme se rendait de cet effet, de cette réalité?
Wameleta aibu katika maisha yao ya Kikristo.
Chaque fois qu'il commettait un faux, la conscience de l'homme l'interdisait des actions positives
Wameipa njia yao shetani. Ndio sababu wako katika hali hii.
dans laquelle l'homme s'est engagé.
Wapendwa katika Bwana,
Toutefois, emprunté par l'homme, sa conscience toujours lumière.
alikuwa akinielezea hali niliyoiona kwa Wakristo duniani.
Ce que tu fais est bien et ce que tu fais n'est pas bien.
Wapendwa, ilikuwa ni ya kusikitisha katika makanisa haya, katika zaidi ya makanisa pamoja na kote duniani.
Je vais te relater maintenant le récit de la première âme Elle me dit ceci. Il me dit plutôt, le Seigneur m'expliqua ceci.
Na kwa sababu niliona Wakristo wote duniani, kulikuwa na kikundi kidogo tu cha watu waliokuwa wamevaa nguo nyeupe ambao walitembea kwa unyenyekevu na Bwana.
Sur la terre, il était un réparateur. Réparateur de postes téléviseurs de tout ce que nous utilisons dans le domaine électroménager. Une fois, dans son
Taa zao zilikuwa zimewaka, lakini wale Wakristo wengine taa zao zilikuwa zimezimwa.
quelqu'un qui était tombé en panne, le pour essayer de réparer.
Walitembea katika giza na aibu kabisa.
Il lui a promis que tu prends soin de cela pour un certain temps.
Bwana aliniambia kwamba wanafanya matendo ambayo hayana kielelezo cha mtoto wa Mungu.
Et le temps est au moins 2 semaines. Et après 2 semaines, tu reviendras.
Bwana alianza kunieleza kwamba wako katika aibu.
Le premier homme partit
Kwa nini wanaonewa na kudhalilishwa?
caméra et récupéra son téléviseur.
Kwa sababu ya tabia yao mbaya.
À son
Wanahubiri haki kwa ukali, hawasaidii kazi ya mbinguni.
semaine, revenu voir mon frère, c'était un évangéliste.
Ndio sababu wako katika aibu.
Le Seigneur me dit, il n'a pas il n'a pas respecté son engagement. Cet homme a commencé à pécher.
Kwa nini? Kwa sababu watu hawa hawasaidii kazi ya mbinguni, yaani hawasaidii wamishonari, hawasaidii kazi ya Mungu.
Il ne voulait pas voir, il ne voulait pas accepter, il ne voulait pas exprimer sa faiblesse. Encore après une semaine.
Wanalinganisha imani yao na wengine.
Après une semaine, la personne
Hawa ni watu ambao wanajidai kuwa wenye haki kuliko wengine.
respectait son engagement.
Aliniambia tena kwamba wako katika aibu.
Il dit encore, la personne a fait au moins 3 tours.
Kwa nini? Kwa sababu watu hawa hawasaidii kazi ya mbinguni, Yaani hawasaidii wamishonari, hawasaidii kazi ya Mungu na kadhalika.
Et puis, pour la dernière fois, elle dit, je ne Je t'ai donné mon poste tu m'as promis. Au bout d'un certain moment,
Kila kitu tunachojua kuhusu mambo yanayohusu ufalme wa Mungu, wanalinganisha imani yao na wengine.
semaine, et je suis 2 semaines plus tard,
Hawa ni watu ambao wanajidai kuwa wenye haki kuliko wengine, kwamba wanashangaa juu ya ujuzi wa Biblia.
puisque tu ne veux pas Il dit, j'avais
Wameanza kujenga ukweli wao wenyewe.
encore le temps.
Ndio sababu walikuwa katika hali hii ya aibu. Ninathibitisha tena msimamo wangu kwako, wapendwa katika Bwana. Jenga imani yako katika mwanga wa maandiko.
Malheureusement, le propriétaire du poste téléviseur
Isome kila andiko, imeandikwa kwa uongozi wa Mungu. Soma neno la Mungu, tafakari. Kila maandiko yameandikwa kwa uongozi wa Mungu.
L'évangéliste a fourni quelques démarches
Chukua muda kuelewa ukweli wa kibiblia. Bwana atakusaidia.
expliquer que je
Chukua muda wako kusoma neno la Mungu. Chukua muda wako kujenga imani yako.
reviendrai plus jamais.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17 inasema, kila maandiko yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na ni ya manufaa kwa kufundisha, kwa kuonya. Ndugu wapendwa katika Bwana, inasemwa wameacha ukweli wa Mungu, wameweka ukweli wao wenyewe mahali pa ukweli wa Mungu. Wameanza kuzaliana na kufanya uongo, wakijipatia hadithi zisizohusiana na neno la Bwana. Bwana alikuwa akinionyesha ukweli, nikaona kanisa lingine, kanisa la mwili. Ndani ya kanisa hilo kulikuwa na uchafu mwingi. Niliona takataka nyingi ndani ya kanisa na niliona wengi wenye upofu ndani. Nilimuuliza Bwana, kwa nini kanisa hili limejaa wapumbavu? Aliniambia, hawa si wapumbavu, ni Wakristo wa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji anabariki ndoa ya watu ambao wamejihusisha na uzinzi, wameishi kwenye uasherati na mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa, hawajatubu kikweli na wamewasili kuchafua hekalu la Mungu. Hawajakiri kuishi kwenye mahusiano ya kimapenzi, hawajatafuta toba ya kweli, hawajakiri makosa yao. Wamefikiri ndoa itakuwa kifuniko kwao wakati wamewasili kuchafua hekalu la Mungu. Alisema hawa ni wapumbavu, wamo katika hali hiyo kwa sababu ya imani yao. Wameanza kusambaza injili mbaya, wameanza kusambaza uongo. Wachungaji wameanza kufundisha mambo ambayo hayakuwepo. Na Bwana alipokuwa akinizungumzia kuhusiana na swala hili, niliona kwamba mapepo wengi, hasa malaika walioanguka, walikuwa wakiingia kanisani. Walikuwa malaika wenye mabawa yaliyovunjika, walitoka na harufu mbaya. Walikuwa wakiingia kanisani kupeleka uchawi kwa waumini. Nilikuwa nikifuatilia mtu mmoja aliyekuwa maarufu, na Bwana alikuwa akinionyesha jinsi mambo yalivyokuwa wakati malaika aliyeanguka alipoingia kanisani. Niliona nyuma yake palibandikwa malaika wa kudanganya. Bwana aliniambia, unaona, huyu ndiye anayeitwa roho ya kupoteza. Alipoingia kanisani alikuwa akieneza injili yake. Yaani malaika aliyeanguka huyu, malaika wa kudanganya, alianza kuhubiri injili yake. Jambo la kwanza alikuwa akizungumzia ni mwonekano. Aliongeza uzuri wa mwonekano wa mchungaji, akijua ni mtu anayejipamba kwa anasa. Aliongeza uzuri wake ili kudanganya wanawake zaidi na kuvutia watu. Pepo huyu alimjaza hekima na maarifa. Mahubiri yake, yani hotuba zake, zilivutia sana watu. Ulimwengu ulidanganyika na mafundisho yake.
Na pepo huyu aliyeanguka alikuwa akimwambia afuate mafundisho hayo kwa kumsikiliza. Alisema, fundisheni mafundisho ya uongo. Pepo huyo aliyeanguka alikuwa akimwambia, una jukumu la kufanya kazi kwa ajili ya mafanikio ya ufalme wa giza, kufumba macho Wakristo wengi, kufumba imani ya wengi na kuwaondoa kwenye njia sahihi. Fundisheni mafundisho ya uongo ili wapotoshwe. La kwanza, fundisheni unyamavu wa Kikristo. Pili, wito wa roho za zamani, safari ya kiroho, dhana ya mkuu wa roho, Biblia kama kitabu kisichotosha, na kwamba tunapaswa kuongeza maarifa mengine isipokuwa tu Biblia. Kuna kweli nyingi ambazo tunapaswa kugundua katika madhehebu mengine na imani ambazo hazina chochote cha kufanya na neno la Mungu. Pepo huyo alikuwa akisema ni lazima uongeze dini nyingine, ongeza maneno mengine kwenye imani ya Kikristo ambayo hayapo. Kuna maneno mengi ya uchawi yanapaswa kuingizwa kanisani. Changanya uchawi wa kiroho ndani ya imani ya Kikristo ili kugeuza vijana kutoka kwenye imani ya kweli. Leta maarifa yasiyo na msingi wa kibiblia ili kugeuza watu kutoka kwa ukweli. Fundisheni kwamba lazima uendelee kidogo, huwezi kubaki kwenye mafundisho ya mitume na manabii milele. Jaribuni kuwapotosha, waondoe kwenye njia ya kweli ili wapotee. Hiyo ndiyo kazi yako. Thibitisha uongo wako ili Wakristo wengi waamini unachosema, na kila mtu atakayekuwa anafuata, atakayeamini unachosema, atakuwa moja kwa moja kwenye kifungo chetu. Na sasa niliona alikuwa ameanza kufundisha mafundisho haya. Nilishangaa kwa sababu nilimfahamu mtu huyo vizuri, lakini Bwana aliniambia huyo ndiyo kazi yake duniani, kugeuza kanisa kutoka kwenye njia sahihi. Soma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Mpendwa katika Bwana, nilipokuwa nikifundishwa na Bwana nilikuwa katika aibu kabisa kwa kuona hali ya kanisa la sasa. Wakristo walikuwa wachafu, wengi walikuwa wamejaa matope, wengine walikuwa uchi kwa sababu ya matendo maovu. Bwana akaniambia, sema kwa watu wangu wawe na hakika ambayo wanapaswa kufanana na picha yangu, picha ya Mungu duniani. Wanapaswa kuonekana kama vile walivyoumbwa na Mungu wao, muumba wao. Akaniambia hizi ndizo sifa ambazo watu wangu wanapaswa kuwa nazo ili kuhakikisha wanauona uso wangu. Akasema ya kwanza, lazima waishi katika ukweli na hakika. Ya pili, lazima waende katika utakatifu, yaani kutengwa na kila kitu kilicho kichafu au najis. Tatu, lazima waishi kwa unyenyekevu. Nne, lazima waishi kwa haki. Tano, lazima waishi kwa upendo na majirani. Sita, lazima waishi kwa imani kwa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Hizo ndizo maagizo ambazo Bwana alikuwa akitoa. Bwana anaendelea kunifafanulia ukweli wa makanisa. Bwana alikuwa akinifunulia wakati huo. Wakati huo tulikuwa tukiongelea mambo ya duniani. Na sasa tunapaswa kuendelea na safari yetu kuelekea mbinguni, kwa sababu alisema safari ilikuwa ndefu sana na kuna mambo mengi ya kujifunza katika ufalme wa mbinguni. Tulipoanza kupanda, niliona pia kuna Roho nyingi zilizokuwa zikipanda na nyingi zilikuwa zikifuata mbinguni kama vile zikiwa zimevutwa kwa nguvu kuelekea ufalme wa Mungu.
Celle-ci était encore une femme. Arrivée dans cet endroit, il a vu le sommeil d'un homme qui réclamait dans le jugement de Dieu.
Kulikuwa pia na malaika ambao walikuwa wakishuka duniani, ambao hawakuwa na uhusiano wowote na malaika wale.
Sur la terre. Et la voix là saisissait envers cette dernière.
Bwana aliniuliza ikiwa ninawafahamu hizo roho.
Malheureusement, l'âme de la femme a refusé de la pardonner. Et la femme a été disqualifiée.
Nikamwambia Bwana kuwa sikuwahi kuziona kabla.
Faute d'avoir gardé rancune contre son mari.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona watu wakipanda mbinguni kama ndege na kufuatwa na malaika.
Et comme elle n'a pas pu pardonner son homme, c'est la raison que son âme n'a pas été agréée dans
Bwana aliniambia kuwa malaika hao walikuwa wakishirikiana na Wakristo katika safari zao duniani.
de Dieu. Je vous dis ça par son histoire, parce que j'étais dans une grande étonnement, grand étonnement.
Kuna mifano miwili ya malaika ambao hawakuwa na uhusiano na roho hizo.
Je me posais qu'est-ce que cette âme a fait pour être disqualifiée?
Malaika hao walikuwa wakishuka duniani kwa kasi sana.
Une fois disqualifiée, la personne se rendrait compte et se rapidement de ce péché originel, de ce péché qui primait dans son âme, qui l'empêchait de continuer l'ascension.
Walikuwa na silaha, walikuwa na panga zao zinazong'aa, walikuwa na mikuki yao na walikuwa na mishale yao, na walikuwa wakishuka duniani.
Le Seigneur va m'expliquer son histoire.
Wakati walipokuwa wakishuka, Bwana alikuwa akinifafanulia kwamba hawa malaika ndio wanafanya sehemu ya jeshi la mbinguni.
Il me dit ceci. Cette femme sur la terre, son mari, le son mari la femme. La femme supporter.
Walikuwa na kazi duniani. Aliniambia kuwa hawa walikuwa malaika wa vita.
Elle a continué de prier pour son mari.
Walishuka kuingilia kati wakati mmoja wa Kristo duniani alipoona haki zake za kiroho zimevunjwa, aliyeshindwa kufurahia baraka ambazo Bwana amemwahidi, na akaamua kutafuta uso wa Mungu kwa sala, na akajizuia kufunga kwa siku kadhaa, akisema, sitatoka kwenye chumba hiki hadi siku ambayo Bwana atanijibu.
Du changement. L'homme dans la Une fois, dans sa mauvaise conduite, l'homme à jamais de la maison. Qu'est-ce qui va se passer? Un jour qu'ils étaient en combat, la femme était sortie maintenant, continuer à faire malsaine, et la femme est arrivée à la maison, la combat. La femme était
Maisha yake ya kujitoa kwa kujitolea, kwa kufunga kwake, kwa uamuzi wake wa kumtafuta Mungu, jeshi la mbinguni lilishuka kumsaidia.
elle a décidé son mariage. Elle a quitté la maison, elle est partie. Son mari restant seul, il se rendit compte qu'il avait mal agi.
Aliniambia hivi, Wakristo wanapaswa kudai haki zao, kudai ahadi zao.
Il pouvait passer de la sorte, blesser la femme.
Wakristo wanapaswa kufurahia matunda ya imani yao, matunda ya imani yao katika Kristo, matumaini yao katika Kristo, ahadi zao katika Kristo.
Le mari était seul, voir la femme dans sa famille. Il n'a jamais expliqué le problème. Il a demandé pardon que sa femme puisse le il récompensera ce même perspective.
Aliniambia kuwa watu wangu wanapaswa kudai wanachostahili.
Donc, par sa sincérité
Waambie watu wangu kufurahia matunda ya imani yao.
par elle n'a pas pardonner son mari.
Kuwa Mkristo kunamaanisha kuwa na imani kwa Mungu, kuamini kuwa Mungu alikupatia ahadi za mbinguni.
Par conséquent, la famille de la femme ont fait ils ont dit non, non, l'homme a quand même il a marié, bon, allez
Mpendwa katika Bwana, malaika hao walitekeleza kazi zao duniani.
nous en sorte. Arrivé à la maison,
Aliniambia hawa malaika walikuja duniani kutekeleza kazi.
je te pardonner tout ce que tu m'as fait.
Bwana alinijulisha siku hiyo kuhusu tunavyoita matunda ya imani.
Mais tu as dépassé les limites. Je suis d'accord de te pardonner.
Matunda ya imani yanatuongoza kufurahia haki zetu.
Tu devras m'accorder un certain temps pour essayer de voir viendra
Kama mwana wa Mungu unapaswa kufurahia haki zako.
L'homme continue à faire des cadeaux à sa femme.
Unapaswa kudai haki zako.
Il retrouvé la clémence de cette dernière.
Lakini Bwana aliongezea kuwa mtu huyu alikuwa katika kutafuta uso wa Mungu.
Elle insistait, elle continue à lui faire des dons, des cadeaux. Mais tout cela ne convainquit jamais plutôt de la femme.
Alikuwa katika kufunga kwa sala, kwa hofu ya Mungu na kwa kutafuta haki ya Mungu.
Alors, bien-aimé dans le Seigneur, l'homme continue de le supplier. L'homme continue de demander pardon.
Alisema, sitotoka mpaka siku ambayo Mungu atanijibu.
Le Seigneur me dit ceci. Chaque fois que vous posez une personne sur la terre, un verset spirituel, un verset visiter le ciel.
Najua kuna mtu ananifuata wakati huu. Je, unafurahia matunda ya imani yako?
Chaque fois qu'un chrétien pèche sur la terre, au ciel, le jugement de Dieu est proclamé par un verset de la Bible.
Matunda ya imani yako, mpendwa, unayafurahia? Unaamini ahadi zako? Kwa nini unakosa ahadi zako? Kwa nini hufurahii kile ambacho Mungu amekupa?
Il a dit, nous voulons un verset de la Bible visiter au ciel.
Kuna kazi inapaswa kufanywa na wewe.
Nous allons tous lire le passage.
Kazi ni wewe, ni wewe unapaswa kutafuta uso wa Mungu.
Prenons le dans le
Unapaswa kusali, unapaswa kufunga siku kadhaa mbele za Mungu, kudai ahadi zako.
Voilà.
Bwana akupatie baraka.
Le verset 14. Si vous pardonnez les
Hapo ndipo safari yetu ya kupanda mbinguni ilipoanza tena.
votre Père céleste vous pardonnera.
Na ninapokuambia hili, ninaendelea kukuambia kuhusu uzoefu wangu wa paradiso.
Mais si vous ne pardonnez pas les hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos fautes.
Ubarikiwe sana na kupenda sana.
Bien-aimé, tel était le verset cité pour que l'âme de la femme soit retrouvée sur la terre.
Bwana akuhifadhi. Shalom, shalom. Tutaendelea.
Donc chaque fois que nous commettons un péché sur la terre, Que le Seigneur vous bénisse abondamment, bien-aimés.
Usikose sehemu inayofuata.
Ça a été un moment très capital et important. Que le Seigneur nous bénisse. À nous revoir prochainement pour notre